Anasema mtu yote ambaye sio Muislamu amekupa chakula katika siku ya Idi yao, siku ya dini, na hasa imekuwa kuku au nyama, inawezekana umechinja kwa madhehebu yao, haitakiwi kuchukua na kula. Qur'ani amekataa Muislamu asile kitu ambaye wakati anachinjwa hajatajwa jina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na kwenda kwa sehemu hile na wewe Muislamu unakula, hata unakula keki haifai, manake mkusanyiko hii wao wanafanya siku yao yuko kinyume wa dini yako na imani yako, haifai. Lakini kama wana harusi, amefiwa, kuambia pole, wana matatizo jirani yako ambaye sio Muislamu, msaidie. Lakini siku yao ya dini ina connection ya imani yao na moja kwa moja inagongana na imani yako, haifai. Lakini mambo mengine wote unaweza kumshiriki, ameoa, mwambie pole, nani hongera, kapata mtoto, mwambie hongera, hamna shida. Amefiwa, mwambie poleni. Lakini usimwombee huyu amekufa ambaye sio Muislamu, usimwombee huruma, rahma, mwambie poleni, Mungu amlaze sehemu ya kustahiki. Hii amri ya dini yetu. Lakini kumsaidia mtu sio Muislamu mgonjwa, unampa chakula, wote utapata thawabu, hana shida. Umeelewa Sheikh? Na Mungu anasema mfanyeni antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, watu ambaye kinyume tofauti nyinyi na wao katika imani na dini, kama hakupigeni vita, yani baina yenu hakuna vita, sawa, kama Yahudi na sisi hakuna baina yenu vita, kama sisi Kristo wa Tanzania na Waislamu hakuna baina yao vita, kwa amani, tunaishi katika nchi moja, tunaishi pamoja tangu zamani.
Nimeelewa. Ndio.
Na mtu unawezekana yeye Muislamu lakini mjomba wake sio Muislamu, yani watu ina damu moja na ndugu moja kidamu kibinadamu.
Naam.
Hawa watu washaishi tangu zamani pamoja.
Naam.
Umtembelee nao, mfanye ihsani, bora utapata thawabu. Mgonjwa wako unamsaidia, unampelekea chakula, utapata thawabu. Lakini sisi hapa tunakataa katika siku yao ya inagusa imani yao,
Sawa sawa.
maana hii inagongana na dini yetu, usiende.
Dini.
Lakini mambo mengine ambayo kawaida msaidie. Naam.